Yes.
Umeongea kwamba wewe unafanya muziki Afrofusion kwa maana ya mchanganyiko wa nyimbo mbalimbali za Kiafrika.
Yeah.
Ushafanya amapiano wewe?
Nimeshafanya mapiano za kutosha.
Ushafanya. Kuna discussion kubwa sana mtandaoni sasa hivi kuhusiana na Fidi, kwamba Fidi vipi, Mwana FA alisema kama ikitokea Fidi amefanya amapiano basi huu muziki umetushinda, tumekubali kwamba ndio hivyo.
Yes. Yes. Yeah.
So wanamtania sana Fidi na vitu kama hivyo na Chino.
Yeah. Yeah. Ndio.
Wewe unaonaje discussion kama hiyo kwamba kuna rappers wanaona kama kufanya muziki kama huo ni kama kuuza kambi hivi, kuuza
Yeah. Okay. Mi nitaongelea kwanza huu mziki pia. Actually ule mziki wa mapiano wa fusion yake hip hop ipo. Lakini kwa sababu labda watu wengi wameuchukulia ni amapiano, lakini hata ukiangalia walivyotengeneza, hata ukiwasikiliza wao, ni kwamba fusion ya hip hop iko pale. Ndio maana kuna beat unaona inabadilika.
Okay.
Alafu ukiangalia pia wale marapa wa mapiano wa South ni wana rap kwenye mabiti wala la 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 ba ba la ta to ta la la ta ja ta ja ta ta da, yani ni michano naisikia pale, na wenyewe wali accept kwamba ni fusion ya hip hop mpaka iko pale, ukisikiza documentary zao nyingi.
Michano unaisikia. Okay.
Na next thing nimeona mapiano juzi ya Ronaldo amepost.
Ya Costa Titch ile.
Yeah.
Yeah.
So nadhani tuache hizi kunani, si kwamba sio kwamba na diss hip hop, kwa sababu hata nikija kudiss hip hop nitasema hip hop imeanzia Bronx.
Okay.
Yeah, hakuna, yani sidhani kama ilianzia Bongo.
Sio kacha yetu, ni kacha ya Marekani tulichukua pia.
Yeah, hata dance wenyewe tunajua imeanzia Jamaica.
Jamaica.
Lakini uzuri moja wote ni mablack.
Okay.
Wote sasa hivi Afrika tunajaribu, naona hata mablack wa mbele wanajaribu kuinua muziki wetu wa Afrika, kwa sababu wameona kwamba wanataka kuwa attached na walipotoka.
Kabisa.
Hata wa Jamaica naona sasa hivi wamefollow sana muziki wa Afrika, wa Nigeria.
Na wanakubali kwamba muziki wa Afrika ni kama una challenge.
Yeah, so nadhani sisi hapa wa Tanzania ni kweli na sisi tunahitaji kutoka na sound yetu kama watu wengine wanavyosema, for sure, lakini we need to work hard on that haswa.
Yeah. Sio kitu cha siku moja.
Yeah, hiyo mapiano pia ilianzia kwa ma DJ kule South Africa, kwamba ilikuwa ni muziki fulani wa ma DJ, ma DJ ndio wakaanza sasa kuambukiza, walisema wanaenda style hii wote, ndio mabiti mapiano wanafanana, si ndio?
Kabisa.
So wakaanzisha ile vibe, lakini ile vibe ikakacha, wakadecide kwamba twende huku kwenye huku ndio tunaelekea.
Yeah.
So ile wameifanyia kazi muda mrefu mpaka sasa hivi ndio inaonekana duniani. So hatuwezi kuipinga sisi wa Tanzania, kwani tuipinge wakati tukienda klabu sisi si ndio tunaicheza,
La, inachezwa balaa.
si ndio brother? Au nitasema kitu kingine, naona sasa hivi mara mimi nafuatia trendings muziki sasa hivi wa Nigeria. Ukiangalia albums zilizotoka, album ya Mr Eazi yote ni amapiano, lakini angesema
Amapiano. Asake yule album yote ni amapiano nyingi.
asante brother, na nimefuatilia zingine
Yeah. Davido ngoma yake kubwa zaidi sasa hivi unavailable ni amapiano featuring Mr.
ni thank you brother.
Keys.
Sasa nikaona wa Nigeria hawakuupinga, na wenyewe wangeweza kuupinga kwa sababu ni wa ma kings of Afrobeats.
Wamekubali. Yeah. Wamekubali kwamba amapiano ni
Ndio, this is the time of amapiano, so tuunge mkono. Na amapiano zao pia ziko tofauti na za wa South, wamefuse na ile utamu wao.
wamefuse.
Yani ukisikiliza mapiano zao zina melodies, zina vitu tofauti na zile za bobobom, ba ya asho, yani zinakupa kuna uimbaji sasa, kuna wameka more techniques and more x.
Yeah. Wameweka melody. Yeah.
So nadhani tusiwe wabishi, tukubali mapiano ipo tu, tutaenza hata bongo wa mapiano
Kwa hiyo unakubali kwamba amapiano yani imepita hivyo, ni ngumu kupinga.
hiyo imepita, ni ngumu kupinga.
Yeah.
Actually mtu kama Fidi mia nipe tu, kwa sababu ame DJ, anipe tu vocal zake aonye kama ingii kwenye mapiano.
Ah, okay.
Nitampigia bro kwa sababu tayari ananielewa vizuri. Naambia bro, naomba vocal zako za ngoma yako ambayo ya zamani uitaki, one hizo vocal kama watu watasema umeenda studio.
Okay. Kuna nyimbo, by the way, kuna nyimbo kama Big Man ya kwake na Free, na nani na Rosa Ree imeshamixiwa kwenye amapiano na imesound poa sana.
Yes. Asante sana. Asante kwa sababu actually DJs ndio technique kwamba Mimi unaweza ukanipa vocals tu.
Au sio? Yeah.
So as a technique mtu anaenda kutengeneza remix za DJ.
Yeah.
So haihitaji hata mtu aje tutengeneze. Yani mtu anaweza akakupatia vocals tu na wewe ukaenda ukasample ukafanya mambo yako ukarudisha. Kuna original version na kuna DJ version.
Okay.
Yeah, ambazo pia ni vizuri kwa sababu ni ya mapiano. So inaenda vizuri.
Na, kwa mfano sasa kama ndio wewe kumshauri Fidi, maana uko kwenye dilema.
Yeah.
Kuna watu wanamsikilizia kwamba atafanya ama vipi. Kama wewe sasa ungemshauri vipi jamaa?
Mimi kwa kweli, kwa sababu kama nilivyoeleza mwanzo, mimi brother Fidi bwana amsupport dogo.
Okay, Chino.
Amsupport Chino kwa sababu ni kawaida, kwa sababu ni michano, alafu yeye mwenyewe anaweza kwenda na hizo tempo.
Yeah.
So na kama nilivyoeleza ni kitu cha hip hop yenyewe tunaipenda sana na sisi ni washabiki wake namba moja, lakini pia yani vocal zake zinaingia popote, vocal yake ni international vocal. Yeah, ndio maana nafikiri alilengwa. Kuna aim kwa nini alilengwa, kwa sababu nafikiri kabisa Chino aliona kwamba zile vocal za mtu mzima zikikaa kwenye beat ni tunaua dunia nzima.
Hiyo ngoma imesha hit hata kabla haijatoka. Na mimi nilikuwa nasema, nilikuwa nawaza kwamba kama hiyo ngoma ikitoka, Chino Wana Man kamshirikisha Fidi, nadhani itakuwa ngoma kubwa katika career zao wote pamoja.
Yeah. Yeah. Kabisa.
Sababu itakuwa ni kitu ambacho kila mtu anataka kusikia imetokaje.
For sure.
Yeah. Kwa hiyo nadhani Fidi afanye. Unahisi wewe umekaa Arusha. Arusha ni sehemu ya hip hop sana. Kwa hiyo unawajua, unazijua mentality za wana hip hop.
Yeah. Ndio.
Unahisi watamuhisi Fidi kama Kasanda au nini?
Hapana, mbona kina Lord Eyez
Alafu ngumu kabisa.
yeah, lakini amepiga mapiano. So nafikiri Chuga wanaelewa na mtu kama Jinako wanaelewa kabisa, lakini wanaelewa kwamba tunaenda kibiashara, tunahitaji kusupport familia zetu, na kama biashara ukiona imekubali mahali unaipa nafasi hiyo biashara, kwa sababu yeah, tunahitaji kulisha familia zetu na mambo yaende.
Okay. Kweli kweli. Yeah, kweli. Absolutely.
So nadhani hiyo unaweza ukadoubt kitu, kumbe pia ndio njia moja ambayo inaweza yeah.
Yeah. Okay. So speaking of Chino, Chino ame raise kwa kila mtu anashangaa kwamba amekuwa msanii mkubwa, ngoma zake zinalia, anapiga show back to back, ambayo kutoka kuwa dancer tu na nini.
Yeah. Yes. Yeah.
Unamzungumzaje bwana mdogo?
Bwana mdogo wangu yani ni big up kwa sababu ndio zile juhudi na umoja.
Yeah.
Unajua pia ni ule umoja wa kuleta unity kwa watu kwamba ye mwenyewe ajejione yeye yuko yeye Chino na wanake.
Yeah. Yeah.
So ile unit nadhani ni unajua sometime vitu vinachelewa kwa sababu watu hawapendi kuweka ka unit fulani au kushirikiana.
Yeah, kushirikiana.
So Chino alichofanya ni ameshirikiana na wenzake kutengeneza ile brand, so ile brand ikawa tofauti.
Yeah, kweli.
So ni kitu kizuri na Watanzania waendelee kusupport vijana kama hao, kwa sababu wako wengi na wana talent tofauti, lakini ni namna ya kuwasupport na kuwakubali tu fasta ili maisha yaende, waweze kusupport ndugu zao.
Okay. Yeah, kabisa kabisa, kweli namsupport mama yake, nimeona kampandisha ndege juzi, katoka maisha ya kawaida kabisa.
Yes.
So unaona muziki unavyoweza kubadilisha maisha ya mtu.
Yeah, kabisa kabisa, na
Yeah. So ni habari za positive vibes.
positive vibe, na nimependa spidi ya waliomsupport kwa sababu umemwona ametoka hapa anaenda hapa anaenda hapa, ndio tunataka vile, ndio tunataka tuende hizo positive vibe.
Yeah.
Na mtu mmoja big up kwa Mario kwa sababu pia ni mtu mmoja amemleta mezani, amemtengeneza.
Yeah.
So na ile ushirikiano na wao kwamba huyu ni boss wangu, lakini unajua yani ile wako friendly, wanakaa pamoja, wanaenda kutengeneza show pamoja.
Kweli kabisa.
So nadhani ile na watu sasa hivi wameanza kufungua macho kwa upana.
Kabisa.
So ni kitu kizuri kwa sababu ndio industry tunataka
Safi sana, shout out kwa Chino, Mario na wengine wote. So ile DJ kumbe sio ipo pale kwa mapambo pale. Wewe ni DJ kabisa.
ya DJ wa muda mrefu sana.
Wewe DJ ulikuwa unafanyia wapi?
So DJ nimeshafanyia DJ nadhani sehemu tofauti sana, Arusha, Dar es Salaam hapa.
Okay. Unapiga kabisa club.
Ni club DJ na watu ambao wananielewa wanajua namna gani na function, kwa sababu kuna watu ambayo kuna kipindi wachanganya watu kwa sababu yule DJ Lakini sasa kuna wengine hawajui kwamba mimi ni mwanamuziki. Kwa sababu zamani nilikuwa nimebase, nimefanya sana club DJing, nimefanya sana Arusha pale, nimefanya kazi Masai Camp kipindi hicho, via nimefanya Mango Tree. So kuna sehemu ambazo za kwangu, sehemu zile za watalii kama Kendwa Rocks ndio nanikuta. Au Paje East. So na music yangu pia, sio kwamba uta enjoy playlist zangu. No, no, no.
Unapiga muziki gani mzee wewe?
Zote Afro vibes, dancehall vibes, international DJ nitasema.
Ah, okay.
Ukinikuta DJ naenda international, siwezi kubase
Kwa hiyo unataka kuniambia nikikukuta kwenye 1 and 2 nitakusahau wewe?
kabisa.
Ah.
Yeah, nadhani watu wananielewa kabisa. Sitaki ile yeah. Ni kwamba napenda action na pale home ni watu wameshaniambia one of the best DJs, au nikipiga watu wananiambia, "Ah, huyu DJ mmemtransport wapi?" Kwa sababu ni muda mrefu sasa. Sasa hivi sio club DJ tena mpaka uje ni book. Yeah, au unikute kwenye event ambayo nahusika nayo ama nimeandaa mimi mwenyewe.
Okay.
Yeah, kwa sababu unajua ukishafika level fulani inabidi kama bila kitita fulani, bila ya kufanya ABC ndio, lakini bado watu wananibook, bado na tunapiga event daily.
Na Australia ushawahi kupiga gig yote?
Yes.
Okay.
Yeah, kule nishapiga gigs kadhaa. Yeah.
Wow. Na huwezi sahau, maana hufanyi mara nyingi siku hizi.
Nafanya mazoezi kwa sababu yana setup na home studio.
Una mashine nyumbani? Yeah.
So hata mix na bado unafanya mix za mtandaoni, ziko YouTube mix zangu.
Oh.
Actually mix nazofanya mtandaoni ndio kitu sifanyi international mix, nafanya local mix ili ziende sasa viral. So nafanya kama hizo afro bongo mapiano, ama utakuta hip hop bongo, kwamba nimebase na hip hop bongo ama bongo flavors ama hip hop chuga ama yeah, so naangalia pia na wasanii wa, yani namna gani ya kufuse kuwaleta kwenye hizo mix step ambazo naziweka YouTube.
Okay, sawa sawa, safi sana. So huyu ndo DJ Davizo aka Bunduki Music, au sio?
Yeah man.
Vyovyote vile utakavyojisikia kumuita. Ngoma yake mpya inaitwa Toa Sadaka, shakueleza kwamba ipo kwenye description ya interview hii. Tafadhali nenda kaangalie hiyo video pamoja na nyimbo nyingine nyingi ambazo yuko nazo vile vile. Davizo, nimefurahi leo tumeweza ku catch up tena, au vipi mzee?
Kabisa kabisa. Nice to catch up. It's been long, so I'm glad I'm home.
Yeah man, kabisa kabisa kabisa. Kama una lolote la kuambia watu hapo tafadhali,
Yeah. Bwana, nawashukuru mashabiki zangu na keep go stream, go download. YouTube natumia jina la DJ Davizo. Instagram DJ Davizo, Selector Davizo, Bunduki Music. Yeah, don't touch that dial.
au sio?
Keep streaming.
Keep rocking. Anaitwa Frederick Bundala Skywalker. Hadi wakati mwingine tena hapa hapa, kwa heri.